Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hii hapa ni G24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutoka hapa G24 Swahili. Watu wanne wamefariki dunia na wengine takriban 17 kujeruhiwa baada ya jengo la ghorofa ambalo lilikuwa linajengwa kuporomoka leo Desemba 6, 2021 na kuangukia nyumba za majirani katika eneo la Goba kwa Awadhi jijini Dar es Salaam. Jengo lilikuwa linajengwa limeanguka na kuleta maafa kwenye nyumba za majirani. Katika ajali hii majeruhi wapo 17, lakini pia tunazo maiti 4, wanaume wawili na wanawake wawili. Wanaume wawili ni miongoni mwa mafundi waliokuwa wanajenga na wanawake wawili hawa ni miongoni mwa wakazi wa nyumba za jirani zilizoangukiwa na jengo. Hiyo ni kauli ambayo ilitolewa na mkuu wa wilaya wa Ubungo Kheri James. Mkuu huyo wa wilaya ya Ubungo Kheri James amesema kuwa bado jeshi la polisi, zimamoto na vyombo vingine vya ulinzi mpaka sasa vipo katika eneo la Goba ambako ghorofa limeporomoka na kuua watu wanne na kujeruhi wengine 17. Kheri amesema wapo hapo ili kuhakikisha kama waliojeruhiwa ni watu 17 tu ama kuna zaidi. Serikali imechukua hatua ya kuhakikisha waliojeruhiwa wanapatiwa matibabu na maiti zote tumezipeleka Mloganzila. Tunawasihi na kuwasisitiza wananchi kwamba wasisogee jirani na eneo hili kwa sana, kwa sababu jengo hili bado limekaa katika mkao wa kuanguka zaidi na zaidi. Mwisho wa kunukuu alichokiongea mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James.
Katika hatua nyingine, serikali ya Kenya imetangaza sharti la raia wote wa kigeni wanaoingia nchini humo kuwa ni lazima wawe na cheti cha kuonyesha wamechomwa chanjo dhidi ya virusi vya korona kabla ya kuruhusiwa kuingia katika taifa hilo. Kulingana na waziri wa afya Mutahi Kagwe, raia wote wa kigeni watatakiwa kuthibitisha kuwa wamepokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwanza ndipo waruhusiwe kuingia nchini katika hatua hii inayolenga anga za usafiri za kuingia nchini Kenya. Waziri Kagwe amefafanua kuwa hatua hii ni mojawapo ya mikakati ya serikali katika kudhibiti makali ya kirusi cha korona cha Omicron. Ikumbukwe kuwa serikali ya Kenya ilikuwa imeahidi haitafungua mipaka yake licha ya kuibuka kwa kirusi kipya cha Omicron. Hizo ni habari kubwa za dunia kutoka hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama G24 Swahili.